Niaba ya Bodi ya Utalii Tanzania, karibuni tena katika kipindi chetu cha Utalii Popote. Tunaongea na Watanzania wenzetu, lakini tunaongea na dunia.
Ladies and gentlemen, Africa's leading destination, Tanzania!
Baada ya mafanikio makubwa ya Tanzania kushinda tuzo nyingi katika kinyang'anyiro cha tuzo za dunia za utalii na usafirishaji, mwaka huu Tanzania inaendelea kushine zaidi katika medani mbalimbali za kimataifa.
Tanzania imepata nomination 40 kupitia taasisi za serikali zilizopo chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, pamoja na taasisi na makampuni ya utalii kutoka sekta binafsi.
Faida ya Tanzania kuingia kwenye tuzo za utalii duniani kunaongeza nafasi ya kutangaza vivutio vyetu, kuongeza idadi ya watalii na kuongeza nafasi ya uwekezaji katika sekta ya utalii.
Tanzania ni nchi ya pili kwa idadi ya vivutio duniani, Brazil ikiongoza na Tanzania ikifuatia. Tumeendelea kuchukua tuzo nyingi ikiwemo tuzo kubwa kabisa ya nchi bora ya utalii wa safari duniani. Tukang'ara kabisa katika jukwaa la tuzo hizi za utalii na usafirishaji kwa kuwa na hifadhi bora ya taifa ya Serengeti. Kuweza kuwa na kivutio bora cha utalii barani Afrika, Ngorongoro.
Hifadhi ya Ngorongoro imeendelea kuwa kivutio bora cha utalii kinachowavutia watalii wakati wote kutokana na sifa zake za kipekee duniani.
Ngorongoro is a premium safari destination, destination, a world-renowned jewel of conservation. Oh, oh. Ngorongoro is a premium safari.
Mwaka 1981 hifadhi ya Ngorongoro ilipewa hadhi ya kwanza ya kuwa eneo la hifadhi ya mazingira na binadamu, Man and Biosphere Reserve.
Mwaka 2010 eneo la Ngorongoro lilipewa hadhi ya pili ya kuwa eneo la urithi mchanganyiko wa asili na kitamaduni, Mixed World Heritage.
Mwaka 2018 hifadhi ya Ngorongoro ilipewa hadhi ya tatu ya kuwa eneo la hifadhi la jiolojia la Ngorongoro Lengai, Ngorongoro Lengai UNESCO Global Geopark.
Destination, a world-renowned jewel.
Mwaka 2023 na mwaka 2025 hifadhi ya Ngorongoro iling'ara duniani kwa kushinda tuzo ya kivutio bora cha utalii kinachoongoza barani Afrika, Africa's Leading Tourist Attraction.
Ladies and gentlemen, Africa's leading tourist attraction. The winner is Ngorongoro Conservation Area, Tanzania.
Ngorongoro is a premium safari destination, destination, a world-renowned jewel of conservation. Oh, oh, Ngorongoro is a premium safari destination, destination, a world.
Lakini pia kuweza kuwa na kisiwa chenye mvuto zaidi kuliko visiwa vyote duniani ambacho kinaitwa kisiwa cha Thanda kilichoko pale Mafia. Bodi bora ya utalii barani Afrika, TTB.
Bodi ya Utalii Tanzania TTB ni taasisi ya umma yenye jukumu la kutangaza.
Bodi ya Utalii Tanzania TTB imefanikiwa kushinda tuzo za Africa's Leading Tourist Board kwa miaka mitatu mfululizo, mwaka 2023, mwaka 2024 na mwaka 2025.
The winners of the Africa's Leading Tourist Board, Tanzania Tourist Board!
Wizara ya Maliasili na Utalii ina taasisi nyingi zinazosimamia uhifadhi na utalii ikiwemo TANAPA, TAWA, TFS na Mamlaka ya Hifadhi ya Ngorongoro.
Tangu Tanzania ianze kuingia kwenye kinyang'anyiro cha World Travel Awards, TANAPA, Ngorongoro na Bodi ya Utalii Tanzania zimekuwa ziking'ara kwenye mashindano haya. Mwaka 2026 TAWA na TFS kwa mara ya kwanza wamethubutu kushiriki kwenye tuzo hizi.
Mamlaka ya Hifadhi ya Wanyamapori TAWA imeingiza vivutio vitatu kwa mara ya kwanza.
Kivutio kipya kupitia taasisi ya uhifadhi TAWA kilichoingia kwenye kinyang'anyiro cha tuzo za World Travel Awards ni hifadhi ya Mpanga Kipengere, Mpanga Kipengere Game Reserve.
Hifadhi hii ina upekee wa aina yake.
Hifadhi ya Mpanga Kipengere ipo kusini mwa Tanzania katika mikoa ya Mbeya na Njombe. Wageni hufurahia kutembelea hifadhi hii.
Mpanga Kipengere Game Reserve, comprised of all of the major geological processes, and has produced an incredibly unique area with its own unique flora and fauna. Up on the rolling plateau above 2,000 meters, it's an amazing landscape of grasses and rolling hills. The numbers of species that you can see up there between December and March are astounding. You can find 30 or 40 species of terrestrial orchids, and in many cases there are rare and endemic species, and every 2 or 3 weeks it completely changes.
We had an amazing trip to the waterfalls.
We spend a couple of hours in the waterfall.
It was beautiful because it's a natural pool. If you want to spend a weekend with your friends, with your family, it's going to be a nice idea. So I really suggest to everyone to come here at least once.
Maporomoko haya yako Mpanga Kipengere. Kwa hiyo Mpanga Kipengere imeingia katika kinyang'anyiro hiki
cha Africa's Leading Honeymoon Destination na Africa's Leading Tourist Attractions. Ni wakati wako sasa kupigia kura vivutio vyote vya Tanzania.
Lakini cha pili ni magofu ya kale ya Kilwa Kisiwani na Songo Mnara. Magofu haya yana utajiri wa historia tangu enzi za Warumi. Magofu haya yamekuwepo na kuna sifa nyingi za kipekee ambazo zimevutia wageni wengi na sasa wameingia katika kinyang'anyiro hiki
cha World Travel Award kwenye kipengele cha Africa's Leading Tourist Attraction 2026 na Africa's Leading Cruising Port 2026.
I welcome everyone. At Kilwa Kisiwani, we have a lot of historical building. One of them is Portugal Fort. Also, we have the Great Mosque of Kilwa Kisiwani, the oldest and the standing historical mosque in the coast of East Africa. Kilwa Ruins and Songo Mnara is a UNESCO site. It was inscribed since 1981. Visit Kilwa Kisiwani and Songo Mnara and explore the history of the site and the architectural style of the historical monument at Kilwa Kisiwani and Songo Mnara World Heritage Site.
Mtazamaji, kivutio kipya cha tatu kutoka taasisi ya uhifadhi TAWA kilichoingia kwenye mashindano ya World Travel Awards ni Selous Game Reserve. Hifadhi hii inawania kipengele cha Africa's Leading Tourist Attraction.
Kwa niaba ya Wizara ya Maliasili na Utalii, Bodi ya Utalii Tanzania inawapongeza Mamlaka ya Hifadhi ya Wanyamapori TAWA kwa kuweza kuwa na vivutio vitatu ambavyo kwa mara ya kwanza vinaingia katika kinyang'anyiro cha tuzo za utalii na usafiri duniani. Tanzania ina vivutio vya aina nyingi.
Tanzania ina vivutio vingi vyenye kuwavutia wageni kutoka mataifa mbalimbali, vikiwemo utalii wa wanyamapori, utalii wa utamaduni, utalii wa vyakula, utalii wa michezo, utalii wa malikale, utalii wa fukwe na utalii ikolojia.
Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania wamepata nafasi ya kuingiza vivutio viwili katika tuzo hizi za kidunia.
Amani Nature Forest Reserve na Pugu Hill Reserve.
Msitu wa Amani ulio na vivutio vya aina nyingi sana, una misitu, una vipepeo.
Kuna ua la kipekee la African Violet, Saintpaulia, maporomoko ya maji, milima na mabonde na mandhari ya kupendeza.
Amani Nature Forest Reserve inawania kipengele cha Africa's Leading Tourist Attractions kwenye tuzo za World Travel Awards.
Kwa mara ya kwanza msitu wa Pugu Kazimzumbwi, msitu pekee ambao unakupa nafasi ya kuweza kupumzika ukiona maji, ukiona misitu. Ni msitu ambao una uwezo wa kukaa ukiuona mji mzima wa Dar es Salaam kutoka katika msitu ule. Kwa taasisi hizi mbili za TFS na TAWA zimetuheshimisha Watanzania kwa mara nyingine kuungana na taasisi zingine kama TANAPA, Ngorongoro ambazo zimekuwa zikitoa tuzo nyingi katika kinyang'anyiro hiki cha tuzo za dunia za utalii na usafiri. Tunawapongeza sana na tunaomba Watanzania wenzetu waweze kupiga kura ili vivutio hivi viweze kushinda na Tanzania iendelee kujulikana. Tanzania ina vivutio vya aina nyingi. Zanzibar ni moja kati ya eneo linalopendwa zaidi kwa utalii wa mapumziko ya kitaasisi. Kwa hiyo wale wote wanaopenda utalii wa pwani, utalii wa fukwe wanaweza kutembelea. Wageni walio wengi wanatambua vivutio vya mazao kama mazao ya wanyamapori, utalii wa fukwe, utalii wa michezo, utalii wa mikutano. Lakini baada ya wageni wengi kuanza kutembelea Tanzania, wameona vivutio ambavyo ni vya kipekee, na sasa taasisi ambazo zilikuwa hazijawahi kuingia zimeingia katika kinyang'anyiro. Naomba nitoe wito kwa Watanzania wenzetu wapigie kura vivutio hivi vinavyosimamiwa na TAWA, vinavyosimamiwa na TFS, ili Tanzania iweze kushinda tuzo nyingi zaidi ya zile zilizozoeleka kama vile nchi bora ya utalii wa safari duniani Tanzania, hifadhi bora ya taifa duniani Serengeti, kivutio bora cha utalii barani Afrika Ngorongoro, bodi bora ya utalii Afrika TTB.
Bodi ya Utalii Tanzania TTB ni taasisi ya umma yenye jukumu la kutangaza utalii ndani na nje ya Tanzania. TTB.
Tunatoa wito kwa Watanzania kuendelea kupiga kura kwa wadau na vivutio vyote ambavyo vinasimamiwa na wadau wetu, ili wageni wanapokuja wengi wakivitambua, inaongeza siku za wageni hawa kukaa nchini Tanzania na mchango wa sekta ya utalii katika uchumi wa taifa unazidi kuongezeka.
Jinsi ya kupiga kura. Tembelea www.worldtravelawards.com/vote. Jisajili. Utapokea uthibitisho kupitia barua pepe. Fungua barua pepe yako, bofya verify your email address, kisha endelea kupiga kura. Chagua ukanda wa Afrika. Kura yako si kubonyeza tu, ni kuipa sauti asili, ni kuipaiza Tanzania duniani.
Tanzania isiyosahaulika.
Kwa tupige kura kwa vivutio vya serikali na tupige kura kwa vivutio vya sekta binafsi ili Tanzania iendelee kutambulika duniani.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Mambo yote ni
One click, one vote, one destination, Tanzania.